Yes, tupo na Steve Mweusi na ni moja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri na ni pendwa sana kwa kina dada. Kauli ya ndugu yako ule ambaye huwaga yeye ndo kama msimamizi wa Cheka Tu, Bwana Koi Mzungu, alisema kwamba wewe ni miongoni wa wachekeshaji ambao wana mafanikio makubwa. Kwanza tuanzie hapo.
Sina mafanikio makubwa. Mafanikio yangu normal tu, siwezi kujisifia kwa sababu kuna waliofanikiwa wametutangulia. Mimi ni kijana mdogo, sina mafanikio kiivo. Kwa hiyo kwenye mafanikio hapo sina la kusema ndugu yangu. Mimi niko kawaida, sina mafanikio sana, lakini si hapa tunashukuru Mungu mtu anayemsupport na mafanikio kama hivyo, labda unavyoona nimenunua hiyo Prado. Labda unaweza kusema kama hivyo ni mafanikio yananitosha.
Okay. Sawa. Juzi palikuwa na show content pale Mlimani City, lakini tunaona pia katika mitandao ya kijamii pamoja na YouTube ni comedy na trend kuliko chochote kwa nchi ya Tanzania. Wewe ni mtu ambaye una experience sana katika swala la kuchekesha watu na ni brother pia. Leonardo na ndugu yako Ndaro, kitendo cha kile kwamba walikuwa wanashindanishwa waonekane kama wanaugomvi. Wewe ulikuwa na feeling nini hapo?
Kwanza pale hapakuwa na ugomvi. Afu comedy haina mkubwa haina mdogo. Leo unaweza ukaamka uko hivi, afu kesho ukaamka uko hivi. Kwa hiyo kuna muda leo anaweza kaa mtu huyu ndo kaamka vizuri au huyu hajaamka vizuri, kwa hiyo mkashindana. Comedy sio ya kushindania bro, haina mwenyewe. Wewe unampenda huyu unasema uwezo, afu siku ya siku huyo huyo unayemuona kwamba ni mkali, siku asikuchekeshe. Nikaja nikakuchekesha mimi au mimi usinielewe tu, yani kwamba yule jamaa Steve achekeshi, afu kwa wengine mimi ndo bora wao. Kwa hiyo comedy haina mwenye. Muziki sawa, wanaonyeshana uwezo na nini, kwa swala kushindana hata mimi sikuliafiki. Mkongwe kama mkongwe Steve, mimi nasema sikuliafiki. Serious yeah.
Wengi wanadai kwamba kuna watu wanawekeza fedha katika kuhakikisha wananufaika sana kupitia nyie. Wewe hiyo kauli unachukulia vipi? Kwa sababu Baba Levo alieleza kwamba Koi Mzungu kazi yake ni kutengeneza tu, lakini yeye ndo atakuwa na create kupata faida. Na juzi tumeona pia katika exclusive ambayo amefanya Koi Mzungu akaonekana kupingana na ile kauli. Wewe Steve Mweusi, wewe kauli yako ni ipi katika hili?
Pesa zipo, wote wanatoa hela, hakuna anayetoa kusema kumzidi mwenzake. Niseme tu Koi Mzungu analipa watu vizuri, na kama unavyoona kama mwanzilishi kaanza toka muda. Tena blaza yule kwanza ana neema yule Koi Mzungu, muangalie vile vile. Ana neema, ana vitu vyake vitaenda vitaenda vitaenda, na anawafundisha kabisa kwamba bwana ninakufundisha na kutoa hapa kukuweka hapa. Hafanyi kama kukuletisha na kazalisha vipaji vingi. Kwa hiyo kumsema vibaya Koi kwanza mimi siwezi kusema vibaya mtu yote ambaye labda Baba Levo kumsema vibaya mimi siwezi, kwa sababu wote wana lengo la kusaidia comedy iende mbele. Kwa hiyo nasema Mungu abariki, awape nguvu, wasituzurumu, watulipe, tufanye. Na huko kwenye stand up comedy nimeingia, kazi mnayo.
Okay. Wewe una mashabiki wengi sana na mashabiki wako wamejicategorize na wengi huwa wanakukubali sana, hata comment nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kati ya Leonardo na Ndaro, ni upi ambaye kwako ni favorite sana? Yaani ukimuona tu the way, hata kama ni mshikaji, kuondoa ushikaji, kuondoa nini, yaani ukiangalia the way anavyoparticipate jukwani huwa unabarikiwa na ni nani kati yao?
Kwa nini umeanza ukiondoa ushikaji, una maana gani?
Kwa sababu nyie ni familia moja, mara nyingi mnaishi, najua kucheka inaambatanishwa na amani. Yaani furaha, yaani mtu kufurahi kusmile inaambatanishwa na amani. Lakini nyie woga mara nyingi mnaonekanaga ni wamoja. Lakini inapokuja katika swala la ushindani, lazima kuna ile kwamba mimi namkubali fulani. Kwa sababu tuliona ile siku pale Leonardo akiingia ukumbini, watu kama kina TX Dula, kina nao walikuwa wanaonekana wakiwa wenye furaha sana na kupiga makofi na kushangilia, ile kusimka kabisa kuonekana kwamba wana appreciate. Wewe kwa upande wako ukoje?
Upande upo kwa wote. Wote mimi wanafanya vizuri. Ujue saizi mimi siwezi kusema eti Leonardo hujui sikukubali, ni uongo. Ndaro siwezi kusema, unajua Ndaro ana followers wengi sasa hivi kupita vijana waliochipukia kwa sasa hivi Instagram. Sasa kusema kwamba hajui ina maana wale waliomfollow ni wajinga. Si maana yake anajitahidi, anafanya vizuri mdogo wangu Leonardo anaua sana mdogo wangu, wote wana creativity tofauti. Pablo appreciate you mdogo wangu. Nani Kimbaumbau Leonardo appreciate you mdogo wangu. Kwa hiyo safi, tuendelee kufanya. Wana mawazo makubwa, na pia sometimes sisi wenyewe huwa tunafeli, tunawaomba mawazo vile vile. Wao wenyewe wanatusupport sisi, tunawaomba mawazo, wao wanatuomba mawazo sisi. Industry haina mwenyewe ya comedy. Tuendelee kufanya tu my brother, nashukuru sana.
Okay, nyie ni watu wa kufanya watu wafurahi na wengi wana appreciate hilo mpaka watu wanatoa viingilio wanaingia kukushuhudia, na wao mara nyingi ukipandaga stejini unawashaga moto mkubwa sana. Labda kuna watu wanadhani labda hujawahi labda kuwa na huzuni na vitu kama hivyo. Wewe ni situation gani ambayo ulikumbana nayo kwenye maisha ikufanya ukakosa raha hata wiki au mwezi?
Mwanamke shuleni kipindi hicho, mwanamke mtoto mdogo, nimeenda kujiingiza kwenye mapenzi, yani oya, mapenzi yanaumiza. Baadaye nimeona basi bora nijiue na nini, lakini nikaona ni situation ya mapenzi tu nimewahi kupitia mpaka leo nachukulia kawaida tu, ambao nitakuelezea tu siku nyingine vizuri, lakini kwa sasa uniache tu brother. Nimekuja hapa kuchukua Prado yangu ile pale. Nashukuru Mungu, kesho kutwa watu wamesuggest nimpelekee Masanja, mchungaji Masanja iombee, ndio niweze kuingia road vizuri ndugu yangu.
Kuachana na uchekeshaji unaofanya kwako, ni kitu gani ambacho ungependa kufanya tofauti na comedy ambacho kinaweza kikakufanya ukawa mkubwa zaidi au kikakupatia fedha nyingi kuachana na comedy? Kwa sababu tunaona sasa hivi hata ukiangalia kina hata Masanja uliyemtaja hapo ni comedian, lakini pia ni mtangazaji, lakini pia anajihusisha na masuala ya kuuza magari, anajihusisha na masuala ya kanisa, kuhubiri kanisani, vitu kama hivyo. Wewe kwako ni kipi hasa?
Na mimi nataka nije kuwa mchungaji. Yaani ndoto mpaka naicheka. Nasema niwahubirie nikae serious. Vitu vingi. Natamani kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Niwe mkulima. Unajua issue ya kulima inalipa sana. Sana, mimi nachunguza sana bro. Nataka nije niwe mkulima. Nilime, naona kuna watu wana mahekari. Kuna mtu kapaki anaitwa Sumri, alikuwa na mabasi. Kaacha kufanya issue ya mabasi, kapaki. Alika analima sasa hivi. Kwa ukulima, yani kulima kunalipa sana. Sasa hizi nishakuwa na hiyo chuma sasa hivi. Na tutakuwa tunakaa vikao na matajiri kwa sababu ukimuomba appointment kwamba nataka tuzungumze, nani huyo akichungulia dirishani kaona tu gari anakuruhusu tu. Akina Mo, kina Bareza tutakuwa tunazungumza na hisi haitakuwa shida. So nitaonyesha biashara tu nyingine itakayofuata.
Unaonekanaga kuwa na magari mengi tofauti tofauti, lakini either Prado hiyo ndio gari yako ambayo ilikuwa ndio ndoto zako, au una gari nyingine ya ziada ambayo ndio tutegemea ndio ndoto yako moja kwa moja?
Mimi na IST tunasema nimeongeza hiyo Prado, kwa hiyo nimekuwa nazo mbili. Ile nitaangalia kama nitamuhonga demu au nimpe ndugu yangu yoyote ambaye kawahi kunisaidia kitu chochote au rafiki fresh, lakini kuiuza sifikirii, au nikae nayo tu, niwe nazo tu hata mbili, kwa sababu huwezi jua.
Ukaribu wako na Diamond Platinumz ukoje?
Sina ukaribu naye. We sina ukaribu na Diamond. Nilikutana tunasalimiana tu, kaondoka wasanii wa muziki bwana, ambaye na usanii na ukaribu naye na Marioo Badi. Badi ya mwanetu.
Leo Badi Marioo ambaye unamtaja hapa alikuwa ana 40 ya mtoto wake, na tuliona katika mitandao ya kijamii kina Kajala wamepost alikuwa anamtunza mtoto dola yule. Wewe unasema una ukaribu wako, labda alikualika pengine uweze kuhudhuria katika sherehe yake.
Alinialika na kama unaweza kufuatilia vizuri, mimi nimetoka Tanga, nilikuwa Tanga. Nilikuwa Tanga, kuna issue moja nilikuwa nafuatilia ndio sababisha sijakuwepo, lakini ni mwanetu. Tunaongea nao vizuri akina Ray Vanny kina nani. Kwa wasanii wa muziki wa Bongo hawana baya. Ni washikaji, tunazungumza nao fresh, lakini sio kwa ukaribu sana kwa sababu sio na engo moja, kwa watu wa comedy nilikuwa sawa. Nikushukuru tu kaka. Unawacha chuma nitembee, unajua buza mbali Ya buza mbali, kwa hivyo shukrani sana mwana wetu.
Okay. Okay, kwa ubalozi ambao umepewa na kampuni hii ya magari, nini unawaahidi wa Tanzania?
Akio. Watanzania sasa, kama ulikuwa na kiu ya kumiliki gari, ulikuwa na ndoto ya kumiliki gari, ni sehemu nyingine.